So much for that. Na hii ni episode 9 ya Billy Now. Na sasa hivi niko na Linet. Billy na Linet, ama kupenda Billy na Size 8. Yaani amealika ndani ya nyumba yake. Nilidhani kwamba nyumba yangu ndio iko bora zaidi katika nyumba zote Nairobi. Waambiwa tembea ndio ujue mengi. Linet ako na nyumba tamu sana jamani. Natamani tu nikae hapa alafu niibeibe kidogo angalau pia nikae pale nyumbani kwangu. Pozo, this is a challenge to you. Au vipi? Anyway, karibu katika Billy na episode 9 na Size 8. Hey, Size 8.
Yes, sema Billy.
Hey, mambo.
How are you?
I'm good.
Ah, mi nimefurahi. Unajua ulikuwa unaniambia interview nikakwambia kidogo sitaki kuzurura sana.
Uh-huh.
We kuja tu na cameraman moja.
Mhm.
Hata kamera tunaweza tu jiswitchia on. Ukikosa tunaweza jiwekea tu on.
Ndo tusikiwe na watu wengi.
Na tusikuwe na watu wengi. Na unaona, asanti tumekuja tumejiswitchia on na tukaziendelee.
Wow, you have a beautiful house. You know, you have a beautiful house.
Asanti, yani hii ni ya Mungu, ya Mungu yani, yani God is faithful.
Hi. Wow.
Yeah, thank you.
Who did it for you?
She's called, tulipata an interior designer anaitwa allthings_Chris.
Mm-hmm.
Tuka work na Diamond Lighting, tuka work na Floor Solutions, Bella Furnitures, tuka work na hii Deco ni ya Deco Gallery, tuka work na Wallpaper, Premium Wallpaper.
Naam. Naam. Naam.
Yani tulikuwa na watu wengi.
Naam, ambao wakaingia na ni glory yani.
Yes, yes. Yani ni glory ya God. Mi nakwambia yani hii nyumba siwezi jipiga kifua like ati huu ni Mungu tu anajionyesha.
Naam.
Unajua Mungu hujionyesha in many ways.
Very different ways yani.
And this is just God showing himself.
Yani nikumbuke ile wakati ulikuwa una sweep Calif Records kufutafuta ndio record song yani.
Si ndio?
Hebu niambie ujani.
Unajua by the way Bill, watu wajui tu nimekujua kitambo.
You know.
Nikiwa hustler fulani, yani nimehustle mbaya.
You know.
Na and that's why mimi naambia mu encourage wase, hakuna kitu God hawezi do.
Naam.
Na hakuna mtu God hawezi inua. You know sometimes people think, oh, kuna certain people wanakuanga na certain clout na certain levels.
Naam.
But God anaweza use, God ameprove kwa life yangu that anaweza tumia anyone na usiwahi despise mtu.
Yeah.
Because sometimes people despise people. Because huyu ni nani, huyu ni nani, they despise. Usiwahi despise mtu. As long as musemanga kama msanii ameingia studio akaimba tu sentence, don't despise them. You respect them.
Respect them.
You never know who they'll be tomorrow.
Tell me how the journey has been, Linet, kuanzia ukiwa pale una sweep studio, una CD moja, hujui utaidistribute vipi, kurekodi ngoma ni ngumu, mpaka yani ukafika hapa hivi. Hebu niambie journey imekuwaje?
Journey ikuwa easy. First of all, mi nimelewa ghetto. Nikimaanisha ghetto namaanisha hali duni. When hakuna do, mi nimekosa sanitary towels. To me that was a luxury. Unaona venye watu kukuwa na gari ni luxury.
Naam.
Mi kukuwa na sanitary towels ilikuwa saa ingine napata, saa ingine sina, it was a luxury. So kusoma pia nilikuwa nafukuzwa in and out of school because of school fees. Na imagine nikiwa form 1 nilikuwa nikasoma first term, second term kurudi shule nikafukuzwa 1 month, nikakaa home. Just one whole month sikuanga na school fees.
One man.
Ikaenda ikawa, ikaenda ikawa, yani life was not easy. Alafu ndio nikapatana na Calif, na Clemo pale Calif Records. Hapo nilikuwa nafika place sina fare, natembea. Nikachoka kutembea nikasema wacha niende niongee na Clemo. Nikamwambia Clemo nipatie kazi ya kucleaning studio, kupika chai, kumake studio ikuwe clean.
Naam.
Alafu ukishadu hivyo unipatiange 6K at the end of the month.
Naam.
So the 6K was my first salary, 6,000 Kenya shillings ndio ilikuwa my first salary. So nilikuwa na make sure na save kidogo home, kidogo watu wakule home.
Hiyo 6K.
Hiyo 6K kidogo ni make sure niko na hata kafare kakufika studio.
Naam.
Alafu tulikuwa tunakulanga bajia za 10 bob tukiwa na Kiutasi. Tulikuwa tunaendanga tunakula bajia ya 10 bob, hiyo ndio lunch. But I thank God ilinifunza kuwa hustler. You know wasichana some most of the time tunapenda kupewa.
Yeah.
Si we wote lakini but most girls wanapenda kupewa.
Naam.
Akuje apate kila kitu imeteremke, apate mwanaume ako na kila kitu.
Imeandaliwa. Ehe.
Mi ilini train kuhustle. Nilikuwa yani na hustle na hiyo CD yangu moja nazunguka kwa DJ, DJ to DJ to DJ to DJ to DJ to DJ to DJ nikipeana CD moja.
Na wakati huu una hustle, like what was on your mind? Were you hustling kwamba hii ndio itanitoa ama unafanya tu kwa sababu wasanii wanafanya?
Nilikuwa najua hii, I used to tell people I'm going to be a superstar. How I don't know.
But I am going to be a superstar. Na mimi I'll be a reason why my father will, one reason why my father will smile. Not the only reason, but one reason atakuwa nakumbukanga mtoi wake ana smile.
Mhm. Naam.
Na nilikuwa naambia God, my drive was I want to make my father proud. Ile nataka kumake babangu proud, na nilikuwa na determined to live better than venye nimeona.
Naam.
'Cause going back kidogo, nilienda a very expensive school, nilipata scholarship nikiwa form 3.
Mhm. Mhm.
Nikaenda very expensive school, full scholarship.
Naam.
The school was about almost 1 million a year, but mi nilikuwa nalipiwa 'cause I was bright in books na nilikuwa very talented.
Mhm. So Gidafu wewe bwana, mambo mbaya.
Ah, mi nilikuwa naikamua kukamua.
Eh?
Ile tu ilikuwa inanishinda tu ni Kiswahili. Kiswahili nyambuliko za vitenzi. Ah, zinanilemba.
Nyambua, nyambua sentensi.
Kunyambua mwa hapo it's gone.
Eh. Ngeli ya
It's gone. Yaani sijui ngeli ya kitenzi, sijui hiyo neno.
eh, eh. Nomino, misemo.
No, sasa wewe, obu ona hao ndio walikuwa wanapata ma A kwa klasi ya Kiswahili.
Hebu fanya hivi.
Mimi nilikuwa napata EFG.
Hebu kanusha hii sentensi. Mama anakula.
Mama
Anakula. Kanusha.
kanusha.
Eh.
Mama hakuli. Si hivyo?
Mama hali.
Hapana, ni mama hakuli. Hali aje? Hali aje? Hiyo ni wrong. Hali aje? Hali ya hewa. Ai.
So yani books, yani ulikuwa na books mlikuwa marafiki yani.
Nilikuwa yani one thing nilikuwa determined ni lazima nitoboe one way or another.
Naam.
Sasa juu nilikuwa najua hatuna do, na mimi nilikuwa all through nimesoma na scholarships kutokea form 1 second term.
Mhm.
Venye nilirudi after one month nilipewa whole scholarship. So mi nimesoma na scholarship all through.
Naam.
So all through nikisoma na scholarships, one thing ilikuwa inani keep focused ni lazima nisome because lazima ni stay shule.
Naam.
So hiyo pia ilikuwa inanipatia determination na ikanipea drive ya kumake. Na hata venye nilimaliza form year 13, venye nilimaliza year 13 nilipata AAB.
Mhm. Mhm.
Kupata AAB ikaenda ikawa nikaitwa Manchester, but
Kuringo.
I couldn't go, and my dad alikuwa na two sons. So my dad opted to educate the boys.
Mtoto wa kike bwana, wewe utaleta ng'ombe.
Sa unajua tu saa ingine tu ni sawa tu. Mi nikasema ndaha hustle. And that's when nikaenda Tusker Project Fame, nikapatana na Clemo.
Utahustle.
Clemo akanisign Calif Records, and that's where my music started.
Mhm.
Nikaanza kuhustle tu na CD moja, yani unaangalia kule umetoka, unaona there is no way you can go back, you have to go mbele, hakuna venye utarudi nyuma.
Ni mbele yani. Forward, forward.
And I was very, nilikuwanga very determined that God, hakuna kitu God hawezi do.
Naam.
Kuna kitu moja God amenipea grace, kuwalk na faith.
Mhm.
So nilikuwa na faith that hakuna kitu God hawezi do. So hata nilikuwa naenda napatia DJ, namwambia wewe ukisha unajua kitambo, leo si kama sahi ati email.
Mm. Yeah, unatuma tu alafu oh, three piece.
Unajua sahi nakutumianga tu email, nakutumia tu three page kwa email. Nakwambia bro, umeshika ka song.
Ni aje? Eh.
But kitambo ilikuwa CD yako unapeleka hivi physically, inafanywa nini?
Physically na copy.
Not that there were no emails at that time, but mi sikuwa exposed to that point. So unaenda na moja, alafu madj anakuchekelea ati we copy nirudishie, copy nirudishie, copy nirudishie. And to God be the glory. Like one thing led to another. Size 8 ikatoka the first song, the second song nikatoa Shamba Boy.
Mhm.
Shamba Boy ikaanza kuchezwa kwa maredio, and then one thing led to another, nikaanza kujulikana.
Naam.
By the time natoa Vidonge, nikapatiwa endorsements na people like big companies, like these big, big companies, and nikaanza kufanya TV shows, kukuwa host, kukuwa actor in big stations, and hivo hivo hivo.
Mhm. Mhm. Naam.
But that time nilifika the peak of everything. Yani sasa ni mtoto wa mdemu wa K South akona tudo.
Like you have the money. Demoke South yani.
Sisemi nina milioni mingi, lakini ile chache niko nazo iko.
Lakini una pesa.
Mi kwangu ni do, kama si do kwako, kila mtu akona, everyone has their own level of success.
Ehe. Ni pesa yani. Mhm.
So nikapata tudo. Sahii manze food si shida.
Unakula unavyotaka, unachotaka.
Pizza.
You know?
Mali unaishi sahii different.
Nimetoka ghetto, naishi place poa. Yani nime nini, yani vitu zimechange, unajua vitu zimechange.
Yeah.
Alafu at least napiga show, ngoma nazisikia kwa redio, alafu home at least saa ingine natuma do home, unaona? Like life became the dream. But now the problem was, what I didn't tell you, when I was in high school, I was very born again. Nilikuwa napenda God sana. Juu si tumelelewa church, church, church.
Naam.
So ilifika mahali nilichukia God, nikamwambia kwende na huko.
Why? Why?
Juu sasa nilimaliza form year 13, nimeitwa Manchester, then I don't have the money to go. I was so angry at God.
Ukamuuliza ni aje?
Nikamwambia, we nimekuserve all my life. Nilianza kukuimbia nikiwa 9 years kwa crusade.
Naam.
Unajua zile crusade za Auja? Unajua ile Auja ile?
Nazijua zile.
Nilianza kuimba na hiyo Auja. Sasa nimekuimbia na Auja, nime nini, and then this is what you give me in return.
All through.
I was like, you know what?
To hell with you.
Yes. That is the exact word.
Like, did you say it ama uli
I said, to hell with you, God. I said it and I said I don't want nothing to do with God.
where were you and what time was it?
Kwa sababu God ni mtu wa poverty. That was my mentality. You know, it's good to say the truth, and I'm sure si mi peke yangu. Watu wengi wanatuona, wanadhani wametrust God, but wanaona ni kaa God come through.
Yeah. Anawachelewesha yani.
Anachelewesha. So mi nikaishia, nikachukua the shorter route. But by the time nilikuwa na make it, that was mid 2012. Nikafeel na change, naanza kukunywa. Unajua mi all that time hata nikiimba secular sijai kunywa.
Hata kidogo.
Si unajua nimelelewa church.
Yeah.
So kuna vitu siwezi do.
Una maintain.
But sasa ilifika place niko na pombe mpaka kwa hao. Siwezi function bila pombe.
Umezipanga tu.
Hapo ndo niliona kuna red light. Something is not good, alright.
Hapo ndio time ulikuwa depressed ama ni?
Hapo ndo niliingia depression. But I've been in and out of depression in my life for long, because unajua ile limelight iko na stress mingi, but nitafika.
Naam.
That was the first time nilihit depression. Siko happy. Then genuine friends are very few. You are surrounded with people but no people. I don't know if you have many people surrounding you but nobody with you. I don't know how to explain.
Yaani ukawa uko peke yako. It's like they just want something from you.
But yes, they demand things from you. So hapo ndio nikafika place, nikaona, nikaanza kuona na rely so much on alcohol. Nika realize siko poa. Hii kukunywa is not a good sign.
Naam.
And anyone who's listening to me, never run to alcohol as a source of comfort, because slowly mtu anakuanga addict na unotice. Una notice lazima ukunywe ufanye show, lazima ukunywe uongee na watu, lazima ukunywe ufanye interview, lazima ukunywe ufanye everything. Like yeah, umekuwa slave because deep down hauko sawa.
Yani basically you can't function without taking. Yeah.
Without that alcohol huwezi fanya anything.
Yeah.
So that's where nika decide I want to give my life to Christ. And chini ya maji I wanted to give my life to Christ, but kulikuwa na ma contracts 1 million.
Ambazo lazima uzifanye.
Many contracts lazima nimalize. So when the contracts ended, I gave my life to Christ. And now I went back to God because si tumelelewa church.
Tulikuwa tunafunguanga show, sasa tumefungua show nini nini, alafu saa yani zile show imefika climax katikati. Mazee, Linet anapanda kwa stage. Amevaa style fulani hivi, alikuwa anatana na twerk, nakwambia. Wasee wako tu.
By the time unarudia God, Bien wa Sauti Sol was not happy. Like alisema tu I'm disappointed kwamba umeokoka yani. Did he tell you personally? Ulisikia hiyo story? How ulichukuliaje?
Hata tukiongea, he couldn't, the thing I got from him, not disappointment, but lack of understanding.
Nilikuwa disappointed hiyo time because sijaona mtu akiwalk away from pesa hivyo. Yaani ni kama alichukua milioni kama 50 tu akaweka kwa choo na akaflash.
Haelewi.
Haelewi, like umechizi nini?
Kiaje?
Tukienda study watu wanakuita, watu wanakuita. Tukienda anywhere, you people know you, you are doing it.
You know.
Companies are signing you.
So was it true kwamba DJ Mondo alifanya sasa ukaokoka kabisa ama alikupata kama tayari ushaokoka?
Sikuwa bado nimerededicate. Unajua What happened to me, I was born again before nikarudi kwa dunia. So tukimeet, I had already decided to live for God. Si alifanya, ali influence, because venye nimekuambia, in 2012, in the mid 2012, when I was in between a tour, ndo niliamua kuacha hii life, nataka kuokoka, but I couldn't make that final decision mpaka turn around nianze kuimba gospel because of contracts.
Kuokoka. Naam. Yeah. Yeah.
So my husband nilimmeet at the end of 2012. You see, by the time tuna meet at the end of the sikumbuki kama ni the end of 2012 ama the beginning of 2013, hapo somewhere hapo.
Naam. Naam, naam.
But so you see, by the time I was meeting him and we just started as friends kuongea, I had already that conviction in me that I want to get born again.
In you. Yeah.
Hata by the time alikuwa anaanza kuniongelesha, like I wasn't interested in anybody, because at that time nilikuwa tuna hiyo turmoil, the inner turmoil, like salvation, secular salvation, kuimbia Mungu ama ni hivyo, you know, understand?
Yeah. Right. Yeah.
So by the time he was coming into my life, I had already made that decision, but I had not publicly announced, and I had not like gone to a pastor sasa nifanye officially.
Yeah.
You understand?
Yeah.
But in my heart nilikuwa that wenye tulikuwa tunafanya that tour of that company we were working with, for that tour, that whole time ndio tulikuwa tuna kina BN. That is the time I had shifted my heart. Ilikuwa imerudi, imetoka kwa dunia inarudi back to God.
Christ, no.
Hapo ndio Mo akaanza kunisaidia kwenda kwa mat studio, and that's where we became close.
Yeah.
Kwenda studio, cause mi sikuwa najua hata na gospel, who am I supposed to work with?
Yeah.
Nini, it's kitu sijaifikiria. So nikaanza kwenda studios nini hivyo, hapo ndo tukaanza kuwa close, cause alikuwa kazi yake alikuwa kuni make sure nimeenda studio, right person, nini, right people to do the video, like mentorship into the gospel.
Umeenda studio right person, nam. So basically hakupata shida kurusha mistari. Yaani hiyo tu. Huh?
Alipata mbaya. Nigga alisweat.
Like
We, the guy sweated.
ulimzuia for how long?
Ah, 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 ah. Unajua mimi sikuwa ni, unajua u understand Bill nilikuwa wapi? Niko place taki mambo ya maboys.
You know, and you want to go back.
You know when you have an internal turmoil to serve God, out kuna vitu hutaki kusikia.
Yeah. The distractions hizo.
Yeah, alafu sitaki kusikia hizo maneno, please.
Yeah.
So actually sistangu mdogo ndo alikuwa ananiambia, "Oh boy, unalenga.
Yeah.
Pengine ndio hazi yako."
Hivyo tu kijoke.
Sistangu, now my manager Mary ndiye alikuwa ananiambia, "Oh boy, unalenga, pengine ndio hazi yako. Wewe endelea tu kumlenga. Pengine huu ndio Mungu ameandika ndio atakuwa na wewe forever."
Ulikuwa unamwambia nini?
First of all nilikuwa nauliza Mary, Mary, huyu unamjua huyu? Unamjua poa, like because mimi sikuwa najua, sikuwa namjua vizuri.
Yeah.
So alisweat.
Vibaya sana.
Alisweat, but what made me now get interested was the fact that one day he told me, "I don't have money. Mi sina do ya kukupatia na hao watu wengine wanakukatia," 'cause that time nilikuwa nakatiwa pia na A-League.
Yeah.
Mi sina, unaona wewe watu wanakukatia, mi sina hiyo do.
Yeah.
But mi niko sure nakupenda, but mi sina hiyo do. I loved that honesty.
Hiyo peke yake.
Hiyo ndio kitu ilinipendesha, 'cause mi napenda honesty.
Aha.
Na hiyo honesty ndio nilifurahi. Yani nilimwambia, alinitumia hiyo text akasema, "Mi sina do mingi, lakini mi nakupenda."
Swali kuchinjia na text.
Alikuwa na call sishiki saa ingine. Sasa unajua,
Coming, thank you so much, my wife, for agreeing to get married na mimi. Si rahisi, si rahisi.
even when he was asking me to marry him, I didn't think he was serious.
Ula ni mchezo.
Sikuona kama ni serious.
Uko na ni serious yani.
Yes, because hata Mary ndo aliniambia maybe ako serious, nikamwambia ai. Ai, uongo.
Hakuna.
I didn't, mpaka hiyo kitu sijaielewa that saa zile unataka sana kuolewa, manze hakuna boys.
Haikuji yani.
Unaona? Lakini saa zile you're not even there, your mind is not even there. Ndio actually you find someone Who wants to settle with you na ni ukweli anataka kusettle na wewe, yeah.
Few years later mko na watoi sasa hivi ambao very beautiful kids. Wakati ambapo unapata mtoto wako wa kwanza, it was very successful na haikuwa na stress mingi, si ndio?
All my kids have been stressed.
Stress.
All my kids.
Hebu nieleze stress. Kuna time ya miscarriage pia ambayo ilitokea that almost ended your marriage pia, sio?
Yani imekuwa na yeah, sijaelewa kwa nini, but mi nimepitia panda shuka sana na pregnancy. Sijaelewa kwa nini Mungu aliallow hiyo, pengine nitajua nikiwa mbinguni.
Ujui like maybe katika usichana wako hukuwahi toa mimba labda, hukuwahi shika ball
Sijawahi. Mi hata hiyo ndio mimba ya Wambo ndio ilikuwa yangu ya kwanza yote since nizaliwe.
maisha yako yote? Venye watu walikuwa kuna kama bad girl, wewe ulikuwa hata vitu kama hivyo haviko.
Mi hata sikuwa straight girl, but sikuwa bad girl.
Who are you?
Nilikuwa tu mahali katikati.
Hapo tu.
Yani I wasn't a bad girl, but I wasn't a straight girl like a church girl.
Yeah.
But sikuwahi pata mimba.
Ulikuwa unajua unacheza poa tu yani.
See, you know God sometimes just decides. Unajua kuna venye Mungu amedecide life za watu, zingine ziko hivi, zingine na uwezi sema yako iko better than another one.
Ni hivi yani. Yeah.
Mungu anajua ametupanga na venye anaona kwa mpangilio yake.
Yeah.
So mimba yangu ya Wambo ilikuwa my first pregnancy. The first 3 months nilikuwa natembea na mashine ya pressure, blood pressure, ya kupima pressure.
Sana tu.
So pressure blood ikipanda juu nakaa chini. Ilikuwa inafanya ti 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 ti.
Tulie.
Wherever I am, hata kama ni katikati ya barabara lazima nikae chini.
Itulie.
Ningoje
Like for how many minutes maybe?
mpaka saa zile itaacha kubeat.
Wow.
Cause mimba ya haka katoto kalikuwa kanataka kutoka. Alafu nilikuwa na bleed since nipate hiyo mimba mpaka the last day nikienda kuzaa. Nilikuwa na bleed in intervals.
You were just bleeding.
Not at all through, like naweza bleed ipotee 1 month, 2 months, tena nione damu. So hata watoto wangu wote ni a sign that God is alive, that Jesus Christ died on the cross and rose up again.
Yeah.
Watoto wangu ni miracle, wote wawili. Wambo nilikimbizwa emergency room. Nikakimbizwa emergency room, nilikuwa 34 weeks, pressure ilikuwa I think 165. By the time nilikuwa narudishwa hospitali sasa kufanywa CS ilikuwa 198. 190, 198 hapo nikakimbizwa nikafanywa CS. Kakatoka kakiwa 1.9, lakini by the time tunatoka hospitali kalikuwa 1.7.
Wow.
So nikikuja home, that time my mom had died. Nilizaa huyu leo, my mom akakufa kesho. You know, kesho ama hours.
Na hizi complications zote.
Yeah, na hours tu. Mamangu naye alikuwa, mimi nikikimbizwa theater, mamangu alikuwa anakimbizwa ICU. Alikuwa anakimbizwa hosi, and then venye ali find out venye my mom found out that nimezaa, ndio nini organs zake zili fail, akakimbizwa ICU, and that's how she died.
How did you manage?
So all through, I don't know, nikiwa na mimba imekuwa very difficult for me.
Yeah.
The second pregnancy ilipotea, ilienda tu.
Hiyo na understand kwamba kidogo i cost marriage yako. What happened?
You know, you start blaming each other. Like, whose fault is it that this baby never survived? And mi si blamingi watu wameachana after a miscarriage or a loss of a child ama mtoto ako kwa accident. Si blamingi watu because hiyo kitu ni heavy on you. Without grace ya God through Christ haiwezi. Like mi nilikuwa na blame more in my own capacity. Yeye anani blame.
Una blame na nini? Wewe si ndio umeibeba?
Namwambia yuko hakuwa there emotionally for me. Hivyo ndo nam blame. Na yeye ananiambia siku take care, siku rest, siku nini, unaona? Kila mtu
Ana throw blame tu yani.
ana throw blames. Na but mi ndo nilikuwa na blame more. Yeye hakuwa anani blame as much. Mi ndo nilikuwa na blame more. Mi hata nilihave kwenda counseling, like kwenda kukaa chini niongee na msee.
Yeah.
'Cause losing a child, mi kwanza nilikuwa najiambia, hata yangu mimba yangu haikuwa kubwa sana. What if wale watu wamepush a dead baby?
Stillbirth zile.
Yes, yani ama umeenda CS ukakatwa ukatolewa mtoto na hukurudi na mtoto nyumbani na yetu uko na hiyo wound. Unapata? So hiyo my second pregnancy nili lose that baby.
The third pregnancy was now for my son, Junior. That one nilikuwa mpaka na paralyze hii mkono moja. Na paralyze hii mkono na mguu because nilikuwa na extreme preeclampsia. Nilikuwa mpaka na twitch hivi because nerves zangu zilikuwa hazifai right.
Yeah.
Neurons zilikuwa zina fire wrong. So nerves zangu zilikuwa saa ingine hazifunction vizuri, natoa machozi, natoa mucus na natoa mate at the same time because nilikuwa siwezi toka hapa mpaka pale kwa ile stairs.
Stress yani.
Si, they was telling me si stress, walikuwa wananiambia there's an organ in my system imefail.
Like off media.
Yeah.
What? Huyu